Ukipata ufunuo wa Roho ambao ni wa Yesu, linda hiyo, maana ukianza kuiropoka nayo shetani ataiba na ataitumia vibaya. Mama, kama ni mchungaji na uko na mume, hata kama unamtii, lakini ujumbe wa Yesu tulia nao, maana utakapompa mumeo huo ujumbe unaweza kuleta shida ndani ya hiyo nyumba, na anaweza kukuongoza ndivyo sivyo. Kwa mambo ya roho, mama mchungaji, ongozwa na roho. Umepewa ujumbe na una mume, huo ujumbe peleka mahali ulipo, utamtii, lakini kwa mambo ya Yesu weka mambo hiyo kando, uende upeleke ujumbe, uje na mapenzi yenu ya kawaida yaendelee. Pigia Yesu makofi. Vivyo hivyo mwanamume mchungaji asiwe na mijadala kwa ujumbe wa Yesu. Ukipewa ujumbe wa Yesu, peleka ujumbe mahali pa. Pigia Yesu makofi. Ninataka kuongea mambo machache tu kwa kufundisha. Ninataka kuzungumzia upendo wa watumishi, upendo wa watumishi na familia zao, ikianza mke wako, mume wako. Upendo wa watumishi ama upendo wa watumishi na wake zao. Wewe hapo umekaa ni mtumishi, na mimi mtumishi, Ongoro ni mtumishi. Je, upendo wetu wa familia, ninazungumzia upendo wetu wa familia, tumeuweka wapi? Shida sio kupenda, shida ni kupata yule atakayekupenda jinsi ulivyo. Na ndio maana leo ninaanza kwa huu ujumbe. Nina imani nikimaliza utakuwa umenipata. Tayarisha kalamu yako na kitabu chako, maana nitapeana maandiko tu mengi kidogo, na kupitia kwa hayo maandiko huenda ukafunguka. Kuna mtumishi jana alihubiri hapa akasema anampenda mke wake kweli, lakini ikifikia mambo ya rohoni huyo mke anakuwa jirani yake. Tulikuwa pamoja hapo. Hata mimi Pastor Ongoro, yule mke wangu nampenda sana, lakini ikifikia mambo ya rohoni yeye ni jirani. Pigia Yesu makofi. Maandiko yanasema ya kwamba tunapooana tunakuwa mwili mmoja, lakini sio roho. Mwili mmoja, lakini sio roho. Sasa watumishi wengi wakizidisha upendo kwa wapendwa wao watatoka katika njia ya Kristo. Maana itafikia mahali utaweka mjadala na mke wako kwa ujumbe uliopewa na Yesu. Mimi nikipewa maono yangu niletee kanisa, sina muda wa kukaa na yule mke wangu nijadili naye. Mke wangu, naonaje huu ujumbe nikaupeane? Sina muda huo, kwa sababu hatukupewa nafasi ya kujadiliana kwa ajili ya neno la Baba linalotoka juu, bali tumepewa uwezo wa kupendana katika mwili na mke wangu. Pigia Yesu. Kuna mchungaji wa kike ana mume wake, wanapendana kweli, lakini huyu mchungaji wa kike Bwana akimnenea katika maono Na mume wake wajadili ndio alete kanisani. Ujumbe wa Yesu unakuja vile Yesu anavyotaka. Pigia Yesu makofi. Kwa hiyo japo tunapendana katika ndoa, japo tunapendana sana katika ndoa, lakini nawaambia leo kuna pointi moja tukiisahau tutaanza kufanya kazi ya Yesu kwa kujadiliana na kupendana, na kazi ya Yesu haiendi namna hiyo. Maana kuna jumbe zingine zinahitaji kupasua, hazihitaji kubembeleza. Pigia Yesu makofi. Mimi kama nina mazoea ya kujadili kazi ya Yesu na mke wangu, hata nafikiri ili kusanyiko halingekuwako leo, kwa sababu mke wangu tunaweza kuongea akaniambia, angalia mzee Karabu yule, yule mzee ni mbaya sana yule, yule mzee yuko hivi na hivi. Nitashika nikija hapa nianze kumuona Karabu kuwa ni mzee mbaya. Kama Karabu ni mbaya, shauri yake, mke wangu asiniambie, maana mimi naongozwa na nani? Roho. Pigia Yesu makofi. Lakini kwa vile tunafundisha upendo, upendo ni mzuri sana, lakini kuna kipengee tukikiruhusu, kazi ya Yesu imeisha. Tunapendana kweli, hakuna mtu asiyependa mke wake, hakuna mtu asiyependa nani? Mume wake. Lakini ikifikia kazi ya baba, huyo aliyeitwa na atumike. Pigia Yesu makofi. Mwanamke ni kutii, mwanamume ni kupenda. Kwa hivyo kama kutii imekuja mwanzo kwamba mwanamke atii, huyo mwanamke akitaka kupendwa ni lazima atii, ndio upendo ufuatie. Isaya 1:18 na 19 inasema mkitii na kunyenyekea mtakula mema ya. Mbona kutii ndiyo kwanza? Mbona huli mema kwanza kabla hujatii? Tungekula tu mema tu wewe, lakini mpaka utii ndio ule mema ya Adamu na Hawa katika shamba lile la Edeni. Mungu alipoleta ujumbe, wakaambiwa mtunda ya mti ule msile. Kama Hawa angetii vile Adamu alimwambia, hangekula lile tunda, lakini alijificha ficha akaondoka kama Adamu hajui, akaenda akadanganywa akala tu. Lakini angetii kukaa karibu na mumewe havingekuwa, angetii yale mumewe anamwambia havingekuwa. Pigia Yesu makofi. Mwanzo 2:18 hatutasoma, nataka kwenda tu kwa haraka. Mwanzo kuna vitabu tutasoma, lakini hiyo wacha. Mwanzo 2:18 inasema Mungu akamuona Adamu yuko peke yake, akaamua kumletea Adamu msaidizi. Leo hii nimesikia wengi wakisema ya kwamba msaidizi wako ambaye ni mke wako anakuja kukusaidia kwa mambo ambayo wewe huwezi. Ni kweli, lakini mimi naweza kusema anakuja kunisaidia ya mambo ambayo naweza, ni kazi imenizidi. Pigia Yesu makofi. Atanisikiza mimi namwambia nini ndio anisaidie. Nifulie hizi nguo atanisaidia, nifanyie hii atanisaidia, kwa yale mambo ambayo mimi nimemwelekeza anisaidie. Pigia Yesu makofi. Shetani anataka kugawa utukufu wake mara mbili, achukue wa Yesu azibe, alafu achukue wake ainue. Lakini leo ninataka kukufundisha kama mtumishi mwenzangu. Soma Mathayo 22 mstari wa 29. Mathayo 22 mstari wa 29.
Kitabu ni Mathayo mlango wa 22 mstari wa 29.
Ndiyo.
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea
Ndiyo. Yesu akajibu akawaambia, mwapotea
kwa kuwa hamyajui maandiko
kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
wala uweza wa Mungu. 30.
Leo tunapotea kwa kuwa hatuyajui maandiko wala hatujui huyo Mungu tunayemwabudu ana uwezo gani. Kama unajua Mungu ana uwezo gani na kama unajua maandiko, hautapotea. Pigia Yesu makofi. Mwanaume ni kichwa, mwanamke ni shingo, na haitawahi badilika. Hivyo ndivyo hivi. Kama wewe ni mama uko hapa, usipotii mumeo, hata kama ni mlevi, Yesu anataka utii tu ndio abadilishe nyumba yako. Hata kama ni mkorofi, Yesu anataka umtii tu ndio abadilishe nyumba yako. Lakini ukisimamisha kichwa, nyumba yako haitabadilika. Hakuna siku nyumba itabadilika kwa vita. Tii mume wako, naye atakupenda na nyumba itasimama. Pigia Yesu makofi mazuri. Ni wanawake wengi tu katika Biblia wamepoteza wanaume zao, haswa katika ushauri. Mwanamke mzuri ni yule anayemshauri mumewe vizuri, lakini kama huna ushauri na huna upendo, hiyo nyumba itaenda kona kona, itakuwa na kona kona. Katika Biblia, Adamu huyo alimpa Hawa nafasi ya kumshauri. Hawa akamshauri kula tunda, lakini Adamu angepeana mamlaka yake, lile tunda alingeliwa. Adamu alipotoshwa. Ibrahimu, hawa ni watu waliopotoshwa na wake zao. Ibrahimu anaambiwa na Sara, chukua tu aka kasichana Hajiri umuoe, haina shida. Anasema ndiyo, akapotoshwa. Sulemani, hata ukiangalia Wafalme wa Kwanza 11, alikuwa nao wengi wanawake na wakamshauri aabudu miungu mingine, aachane na Baba wa mbinguni. Kitabu cha Waamuzi, Samsoni anadanganywa na Delila, anamsikiza Delila, Delila anamdanganya. Niambie Samsoni, niambie nguvu zako ziko wapi? Niambie tu, niambie tu, mume wangu nakupenda, niambie tu. Na ndivyo tunaambiwa siku hizi, au usiende kwa ibada, wewe kaa tu, nakupenda. Samsoni aliambiwa hivyo, na mwisho akatoa siri na ikawa ameangushwa kupitia kwa mke wake. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 21, ukianza 1 lakini mstari wa 7, Naboth alikuwa ni mtu mzuri sana, ana shamba lake la mizabibu, akafuatwa na Ahabu, niuzie hili shamba, mimi nataka kupanda vitu vyangu hapa. Akamwambia siuzi shamba. Ahabu alipoenda kwake nyumbani, mkewe Ahabu ambaye ni Yezebeli akamwambia, wewe si ni mfalme? Aka Naboth katakusumbua nini? Ulia mbali Naboth. Hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza na siku ya kwanza shida kuingia katika ufalme wa Ahabu kwa ajili ya ushauri wa mke wake. Na ikatimia, wakaliwa na mbwa vile nabii Eliya alivyotabiri. Ni wanawake wengi tu kwa Biblia wamepotosha waume zao kwa kutokuwa na ushauri mzuri wa kujenga nyumba na kujenga imani. Pigia Yesu makofi. Mimi ni mchungaji na watumishi wengi wako hapa, na nimewaambia tunapenda sana wake zetu, na pia hakuna mtu ambaye hapendi kutembea na mke wake. Mimi napenda sana nitembee na mke wangu, lakini kuna mambo kadhaa ambayo hainiruhusu kutembea naye, na sio kwamba simpendi, nampenda sana sana tena sana, lakini kwa sasa siwezi tembea naye, na yeye mwenyewe anaelewa na yuko hapa. Na nikipata nafasi nzuri wakati wowote naweza kutembea naye, sio shida yoyote, naweza kutembea naye. Katika Biblia watu walioitwa Wengi sana nimeona kama Musa alivyoitwa, alipewa Haruni, watembee na Haruni. Eliya alipoitwa akapewa Elisha, watembee naye. Elisha alipoitwa akapewa Gehazi, watembee naye. Paulo alipoitwa akapewa Timotheo, watembee naye. Na wote hao walitembea vizuri na wakahudumu vizuri kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi. Walio na wake zao hapa mubarikiwe sana. Ni jambo zuri sana mtu kutembea na mke wake, tena si makosa wala si sheria, ni jambo la upendo. Hata mimi napenda, ikiwa una nafasi nzuri, tembea na mke wako, inapendeza na si dhambi yoyote. Lakini kama una hiyo nafasi, pia inapendeza na sio dhambi yoyote. Pigia Yesu makofi. Kutembea naye sio dhambi, kutotembea naye sio dhambi, ni kwa nafasi. Kama una nafasi nzuri, mimi bado kama mwaka mmoja ama miwili nianze kutembea naye huyu, mtaniona naye wapi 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 wapi, lakini kwa sasa kuna mambo kadhaa. Pigia Yesu makofi. Kwa hiyo usiige mfano wangu, sawa? Kama una nafasi tembea na mwenzako. Mama, kama una nafasi tembea na mume wako. Inapendeza. Inafanya nini? Inapendeza. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa mambo ya imani, mambo ya imani, imani ni tofauti sana. Mtumishi pale alisema jana ya kwamba ikifika wakati wa kuomba ama wakati wa kufanya nini, mke anakuwa jirani. Ni sawa? Na mimi pale kwangu nyumbani, hata maombi ya kwenda kulala, mke wangu aongee na Mungu na mimi niongee na Mungu. Sitegemei maombi yake kwa sababu hajui nilikutana na Yesu vipi. Pigia Yesu makofi. Hata yeye anajua pale ya kwamba ikifikia wakati wa kuomba kwenda kulala, ni yeye aombe na mimi niombe. Siwezi kutegemea maombi yake na nilale bila kuongea na baba yangu. Mimi lazima niongee na baba yangu. Pigia Yesu makofi. Kwa hiyo tupendane sana, maana upendo wa ndoa ni takatifu. Lakini tusichukue upendo wa ndoa tukaweka kwa imani na mambo ya rohoni, tutachanganya mambo. Pigia Yesu makofi. Swali jana aliuliza hapo, nani anaweza kuingia kwa shimo na mke wake ama na mume wake? Kulikuwa na question mark hapo. Ikifikia kuingia kwa kaburi na mwingine amekufa na mwingine yuko hai, hapo wamegawanyika. Ilikuwa hapa jana na ikashindika, si sawa? Kwa hiyo upendo upo, lakini tusichanganye upendo na mambo ya rohoni. Mimi kuna jumbe huwa ninapewa na huyu mke wangu atakuja kuzisikia hapa. Hatutajadiliana naye kwa mambo ya Yesu ndani ya nyumba kule. Hakuna kitu kama hiyo. Ndio maana nataka usome Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 8. Majadiliano. Nimepewa ujumbe wa Yesu, mke wangu njoo. Yesu ameniambia hivi, sijui nikasema, atakwambia usiseme hiyo, ukisema utaharibu kanisa. Sasa nitakuwa naficha ujumbe wa Yesu kwa sababu mke wangu hataki niseme. Nikipewa ujumbe wa Yesu sijadiliani na mtu yoyote. Soma hiyo. Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 8.
Timotheo wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 8 inasema, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali,
Ndiyo. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali,
huku wakiinua mikono iliyotakata
huku wakiinua mikono iliyotakata
pasipo hasira wala majadiliano.
pasipo hasira Wala majadiliano. Pigia Yesu makofi. Maandiko yanaanza kwa kusema nataka wanaume wasalishe, lakini kusiwe na majadiliano. Haya majadiliano ndio tuyaangalie kwa makini sana. Nimepewa ujumbe, naanza kujadili na watu. Mtumishi, jana nimeonyeshwa hivi pale kanisani, watanitambua leo. Huo hiyo nimeonyeshwa hiyo hiyo hiyo. Hayo ni majadiliano. Ujumbe umepewa, peleka mahali umepewa. Usiulize mke wangu, nimepewa ujumbe mzito nikaseme hivi. Hebu niambie mke wangu. Unajadiliana na mke wako, ujumbe si wa mke wako, ujumbe una mwenyewe. Pelekea watu. Pigia Yesu makofi. Na ukichanganya hivi vitu viwili, kwa kuwa unampenda sana mume wako ama unampenda sana mke wako, huduma hiyo itaanza kuwa na crack. Ukiona huduma watu wanajadiliana, kuna crack, kuna upendo wa nje, lakini mambo yanaharibika. Pigia Yesu makofi. Ningependa nichukue mfano wa mama wa Matano Manne. Ninazungumza, kama nitakosea atanikosoa na kubali. Ninazungumza nikisema yeye ndiye aliyeitwa mwanzo na mumewe pengine alikuwa bado. Ninasema hivyo, kama nimekosea atarekebisha. Huo ni mfano ninapeana. Huyu mama anasema hivyo kwa sababu nimekuwa nikienda Matano Manne na yeye ndiye yuko mstari wa mbele. Lakini nilipoanza kukutana na mzee baba, sasa kila tunapokutana kwa mikutano namkuta mzee baba, mzee baba, mzee baba. Nikaona huyu mzee sasa ameshikilia imani huyu. Huyu sasa anatembea kwa Yesu, ameamua kutembea na Yesu. Na juzi nilipokuwa nawaita niwaambie, nipatieni mtu wa kuhubiri, nataka watu wa kuhubiri. Mama akasema zungumza na huyu mzee. Mbona mama hakusema mimi nataka kuhubiri? Mama aliniambia huyu ndio mzee atazungumza. Ametii mume wake kuanzia nyumbani. Akaniambia zungumza na huyu mzee, kile atakwambia ni hiyo. Mzee baba akaniambia niweke kiwanjani. Si mlimuona jana? Si mlimuona jana? Lakini kama yule mama angesema mimi ndio mchungaji wa Matano Manne nipewe nafasi ya kwanza, angekuwa hajamtii mumewe. Mwanaume, pigia Yesu makofi. Mwanaume hata kabla hajaokoka, na wewe mama umeokoka, mtii mumeo. Hata akija mlevi akikwambia nichemshie maji, chemsha. Lakini katika kutii kwako Yesu atambadilisha. Lakini ukiinua mkia kwamba umeokoka, hutaki mtu mlevi, hutaki mtu aingie hivi, nyumba haitabadilika. Pigia Yesu makofi. Kwa hiyo mzee baba alikuwa labda ameokoka, lakini viwango vyake vya imani alikuwa anainuliwa polepole. Mama akawa anashikilia usukani. Lakini wakati mzee baba sasa amejitokeza kwamba yuko tayari 100% kumtumikia Yesu, mama wa Matano Manne Joyce akashuka. Sasa ukimuuliza lolote anakwambia uliza mzee. Mbona achukui mamlaka yote na mzee yuko pale? Pigia Yesu makofi. Lakini ukienda ukikuta kusanyiko, mama amepewa kipaumbele, mzee yuko pale lakini ametulia tu. Sikiza yale yule dada amesema, kunung'unika zile zaidi ndani ya kanisa. Watu watanung'unika kweli, maana kichwa hakiko. Mchungaji uliye hapa, usiachie mke wako mamlaka 100% kwa kanisa, utaharibu ile kusanyiko. Kuwa kichwa, gari lipate mwelekeo. Pigia Yesu. Na haya ni mambo madogo tu, utachukulia ni mtani, lakini wachia mke wako kanisa, ipe muda tu. Utaanza kuona watu wanakwenda mmoja mmoja, wanasengenyana wakienda tu. Lakini kuna mambo Yesu anataka kuongea na wewe. Sijasema kwamba wanawake hawaitwi, lakini ukiitwa na una mume, wacha nafasi ya kutii na Yesu atakupenda. Pigia Yesu makofi. Ningependa nisomewe Mika
kidogo. Hapa kuna neno limesomwa kusalisha kila mahali, ili neno ifafanuliwe, usije kukatoka mwingine.
Akaenda kutafuta mwingine kule nje asalie.
Haya, wachungaji tusaidiane hapo kusalisha kila mahali.
Nafikiri wamesikia nimesema, maandiko imesema wazi hapa ya kwamba basi nawataka wanaume wazalishe kila mahali. Yeah?
Sali, sali, sala, sio kuzaa. Sali, kuomba ama kufundisha kila mahali, kuomba, sala.
Ego. Wengine wanaweza, kuna mahali ninasema, kuna kitu ninaelewa,
Ndio.
kusali ni sawa, lakini kuna wengine wataelewa vibaya. Umenipata?
Haya, tufundishe hapo tafadhali, tufundishe hapo tafadhali.
Wanaume kuna mambo ambayo wamepewa kule kuheshimu wanawake wao, lakini kuna roho nyingine huingia ndani. Naona hata kama wake wamepewa heshima na wameshuka chini, unanipata hapo eh?
Ndio.
Na wao nao wanaweza kuoverrule, na wakioverrule wanaweza hata kuambia kwa sababu wewe uko chini yangu, hata nikitaka wa pili nitaleta hapa hapo. Hiyo ndio ninasema ifafanuliwe. Sijui kama mnanipata.
Amina. Ningependa uache nimalize point, tutaingia kwa hiyo. Sikuwa hapo, wacha tu nisonge, lakini si tunaelewa ya kwamba mke ni mmoja, si ndio? Sawa. Haya, tutaenda na hiyo, wacha tusonge tu kidogo. Mimi kwa hiyo sentensi ilikuwa ni majadiliano, ndio nilikuwa nimechukua kwa hiyo sentensi. Nisomee Mika tafadhali, nisomee Mika, Mika 7 mstari wa 5.
Kitabu ni cha Mika mlango wa 7 mstari ni wa 5. Nasema, msimwamini rafiki, msimwekee kiongozi tumaini.
Ndio.
Ilinde milango ya midomo ya kinywa chako,
Ilinde milango ya midomo ya kinywa chako,
ili mkeo alalaye kifuani mwako
ili mkeo alalaye kifuani mwako asijue habari.
asijue habari.
Pigia Yesu makofi. Katika utumishi, linda kinywa chako, kile unachofunuliwa na Roho, kile ulichotumwa na Roho, linda, hata mkeo alalaye kifuani mwako asijue. Pigia Yesu makofi. Mama ambaye ni mchungaji, ukipata ufunuo wa Roho ambao ni wa Yesu, linda hiyo, maana ukianza kuiropoka nayo shetani ataiba na ataitumia vibaya. Mama, kama ni mchungaji na uko na mume, hata kama unamtii, lakini ujumbe wa Yesu tulia nao, maana utakapompa mumeo huo ujumbe unaweza kuleta shida ndani ya hiyo nyumba, na anaweza kukuongoza ndivyo sivyo. Kwa mambo ya Roho, mama mchungaji, ongozwa na Roho. Umepewa ujumbe na una mume, huo ujumbe peleka mahali ulipo, utamtii, lakini kwa mambo ya Yesu weka mambo hiyo kando, uende upeleke ujumbe, uje na mapenzi yenu ya kawaida yaendelee. Pigia Yesu makofi. Vivyo hivyo mwanamume mchungaji asiwe na mijadala kwa ujumbe wa Yesu. Ukipewa ujumbe wa Yesu, peleka ujumbe mahali pa. Pigia Yesu makofi. Tukianza kujadili mambo ya rohoni tutayachachua. Mke wangu yule pale ananiheshimu sana. Nikimwambia naenda huduma, mume wangu nenda. Nikimwambia hivi, tunaambiana hivi, tunaambiana hivi, na hiyo ndiyo sawa ndani ya ndoa. Sio mume anatoka na ni mtumishi unamshika mashati, waenda wapi wewe? Waenda wapi? Hiyo ina maana hajakuamini. Lakini siku ile atakuamini, hatakuuliza swali lolote. Atasema nenda, kama una yako kufanya utafanya, lakini siku moja utajulikana.
Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi mazuri. Kutoaminiana ndio inaleta kufuatana fuatana. Siku moja nikawaambia watu hapa kanisani, kuna stori moja, mzee mmoja alikuwa na mkaza mwana, ikawa hamuamini mkaza mwanawe. Sasa yule mkaza mwanawe ana mtoto mmoja. Sasa yule mzee akatoka kijijini akaenda town kwenda kumtembelea mwanawe wa kiume. Alipofika, yuko na kijana wake pia. Alipofika akakuta mtoto wake yuko kazini, lakini kwa ile nyumba kuna mtoto pale wa kivulana saizi hii. Huyo mtoto wanamwangalia yule mzee babu yake mtoto anamwangalia yule mtoto, na huyu mwanao wa kiume pia anamwangalia yule mtoto, wanaulizana, ile pua ni yetu kweli ile? Yule si mjukuu wangu, ile pua ile ndefu namna ile. Wanamwangalia miguu, mtoto anaangalia TV, wao wanamkagua. Sasa mamake mtoto alipokuja wakamwambia, shemeji, keti tuambie huyu mtoto ni wa nani? Maana mtoto hafanani na sisi na si wetu. Pigia Yesu makofi. Yule bibi ya mwana wao akawaambia, mimi sina lolote ninalojua, mimi namwamini mume wangu na mume wangu ananiamini, na mtoto ni mjukuu wenu. Mzee akasema hapana, hicho kichwa hicho hicho si cha hapa, hicho kichwa kikubwa namna hii, waniona mimi na kichwa kikubwa hivi? Hapana. Na kijana yule mzee wametembea naye ndugu yake babake mtoto, naye anasema baba huyu si wetu. Hapana. Wakamkaba yule mama, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Mama akamwambia, sasa mimi nitafanyaje? Na mume wangu tumekubaliana na anajua mtoto ni wake, nyinyi mwasema mjukuu si wenu, tufanyeje? Wakasema tunaenda kwa DNA wakapime damu, na kwa vile babake mtoto yuko kazini, wacha tuchukue yangu. Babu akasema ichukuliwe ya si mtoto ni wake, ni kijana ni wake, ambaye yule mtoto mdogo ni mjukuu wake. Sasa damu yake ichukuliwe, maana yeye na mtoto wake aliye kazini ni damu moja. Haina haja tumgoje babake mtoto atoke kazini, chukua damu yangu tu. Wakaenda kwa daktari. Daktari akapima, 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 akatoka. Akasema ni kweli kabisa, huyu mtoto si wenu. Hii damu haifanani na huyu mtoto. Maana ilikuwa inatakana damu ya babu ifanane na ya mtoto, iwe ni laini moja ya uzao mmoja. Daktari akasema hii damu ya wewe mzee si ya huyu mjukuu wako. Mzee akasema si unaona? Si unaona? Huyu mama ndiye huyu. Huyu amefanya usherati huyu. Wakarudi nyumbani na hasira. Na hasira sana. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Basi tumngojeni mume wangu arudi. Mama analia kweli. Yesu anatetea watu wake. Pigia Yesu makofi. Yesu anatetea watu wake. Mama hana lolote, analia tu, jamani mnanionea jamani. Mzee anasema utatuambia babake mtoto ni nani? Babake mtoto ambaye ni mtoto wa mzee alipokuja jioni, babake akamfuata. Akamwambia sisi tumetoka hospitali na tumepima damu yangu, maana wewe ni mtoto wangu, na hiyo damu imekataa, huyu mjukuu si we. Kijana akashangaa, mke wangu vipi? Inakuwaje? Mke wake akamwambia, mume wangu mimi nakuamini na sina mtu mwingine ila we. Yule kijana yamkini alikuwa mtu wa hekima, akamwambia baba, ni usiku, wacha asubuhi tutarauka pamoja nikapimwe mimi. Si mimi ndio babake, wacha nikapimwe mimi sasa kama yako imekataa. Usiku ule yule mke na yule mume walikula pamoja kwa upendo na hawakuteta kwa sababu wanaaminia. Hakukuwa na shida kwamba wapigane, walilala tu. Ilipofika asubuhi, ya mzee twende. Mzee anashangaa mtu na mke wake wako sawa tu. Walipofika hospitali ikapimwa damu ya yule babake yule mtoto. Ilipopimwa ile damu, ile damu ikaonyesha kweli Yule mtoto ni wa huyu, mtoto ni wa mama. Akasema, oh, Yesu umenitetea. Sasa yule baba akauliza, inaweza kuwaje huyu ni mwanangu na damu yake na yangu haiendi sawa, kuna shida gani? Ndio yule kijana wake wa pili akamwambia, tumuulize daktari. Daktari alipoulizwa akasema kuna njia ngapi? Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi mazuri. Njia ya kwanza ni iwe yule mama alizini nje na hiyo imepitwa, haipo. Njia ya pili ni kwamba huyu mtoto ambaye ndiye babake huyu mtoto mdogo si mtoto wa huyu mzee. Mzee anaambiwa huyu si mtoto wako, huyu si mtoto wako. Akauliza kwa nini? Akaambiwa damu zimekataana, kama ni mwanao damu zingeingia, na kwa vile damu zimekataana, basi mamake ndiye anayejua ukweli. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi mazuri. Kutokuaminiana katika ndoa, kutokuaminiana. Yule kijana ndugu yake yule ndugu yake huyu mwingine, naye daktari akasema si pia amekuja, situmpime tu. Alipopimwa damu yake iko tofauti na mzee. Watoto wote si wa mzee. Watoto wote si wa huyo mzee. Pigia Yesu makofi. Sasa alienda kuharibu, amepata yeye ndio ameharibu kwa. Lakini nakufundisha nini? Hawa wapenzi wawili, mke na mume. Unaona, mume alipoambiwa mke wako mtoto si wangu, mume hakushindana kwa sababu anamwamini mke wako. Sasa ukimwamini mumeo leo, ukimwamini mke wako leo, utafanya kazi ya Yesu pasipo mipaka. Pigia Yesu makofi. Wakufanya ni wakufanya tu. Tulikuwa tunajadili na Marigo siku moja, tulikuwa tunaongea. Hata hizi semina watu wanaenda. Kama mtu ni wakufanya, hata akienda na mke wake atafanya hivyo hivyo, maana ni tabia ya. Tunakuja semina, tunasafiri semina, haimaanishi ukienda na bibi ndio hautafanya. Kama wewe ni wakufanya, utamwacha bibi yako kwa room na uingie kwa room nyingine. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini ukikombolewa yote yamekwisha kwa jina la nani? Pigia Yesu makofi. Yote yamekwisha kwa jina la. Pigia Yesu makofi mazuri. Wakorintho wa kwanza 7, ukianza moja tu, inasema Paulo anaongea mambo ya ndoa. Paulo anafundisha ndoa vizuri sana. Wanawake, msikae hivi, mpendane na waume zenu, msiachane na waume zenu, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Paulo huyu. Na Paulo huyu huyu wakati anafundisha haya mambo ya ndoa hana bibi pale. Hakuwa na mke, lakini anafundisha mambo na watu wanamuelewa, na Biblia hii imeandikwa tunasoma leo. Na hakuwa na, pigia Yesu makofi. Kwa hivyo Paulo alikuwa na nani? Na Roho. Ujumbe wa mtu hauthibitishwi na mtu. Mimi nahubiri hapa. Huu ujumbe ninaohubiri leo, sio mke wangu atathibitisha kwamba huu ujumbe ni wa kweli. Maana ujumbe si wa mke wangu, ujumbe ni wa Yesu. Huyo Yesu ndiye atathibitisha kwenu kwamba naongea kweli leo. Pigia Yesu makofi. Ujumbe huu ninaohubiri si wa mke wangu ndio athibitishe kwamba mimi nasema ukweli, bali ujumbe huu ninaohubiri ni wa nani? Na Yesu ndio atawathibitishia nyinyi mnaonisikiza kwamba huu ujumbe ni wa kweli. Kwa hivyo Paulo alikuwa akihubiri akiwa peke yake bila bibi, lakini Roho ambaye ni Yesu anathibitisha ujumbe wake kwa watu. Pigia Yesu makofi.
Nimewaambia kutembea na mkeo ni jambo zuri sana, tena inapendeza, na kama una nafasi tembea na, lakini sio sheria. Pigia Yesu makofi. Mtu anaweza kusema Ongoro anahubiri mambo ya ndoa na mke wake hayuko pale. Mke wangu hatathibitisha ujumbe wa ndoa, mke wangu hakuleta jumbe za ndoa, mke wangu ni asikize vile wengine wanasikia. Pigia Yesu makofi. Lakini kama ni lazima mke wangu awe hapo ndio ujumbe uthibitike, basi ujumbe si wa Yesu. Huo si wa Yesu. Wa Yesu ni Yesu ndiye anayothibitisha. Ndio wewe uelewe huu ujumbe nao kuhubiria leo. Ni Yesu awe yuko ndani yako anakuthibitishia kile ninaongea na unatafuna kile ninaongea. Lakini sio mke wangu yule pale ndio asimame vile pastor anasema ni kweli. Sasa ndio mjue kwamba ni kweli. Ujumbe si wa mke wangu, ni wa yeye. Pigia Yesu makofi. Hosea 1 inasema ya kwamba Hosea alioa mke kahaba. Kuna wengine hata ni watumishi na mabibi zao hawakuokoka. Kuna wengine hata ni watumishi na mabwana zao hawakuokoka. Je, jumbe zao zitathibitishwa na nani? Ujumbe wa Yesu, Yesu haangalii wewe ni mume, wewe ni mke, ila kuna taratibu za ukiwa kwa ndoa umtii mwenzako ama umpende mwenzako unayekaa naye. Pigia Yesu makofi. Hosea alikuwa ameoa mwanamke kahaba, na Hosea akitoka kwenda kuhubiri, huyu mwanamke naye ametoka. Na Hosea akaishi naye hivyo hivyo, na Hosea akienda kuhubiri anaenda peke yake, mke wake naye ameenda peke yake. Huko Hosea alipokuwa akienda, kuna mtu alikuwa akithibitisha ujumbe wake? Si watu walikuwa wakiokoka na watu wanapata nafuu na watu wanapona. Kwa hiyo leo jua ninakufundisha, kama neno unalohubiri ni la Yesu, halihitaji uthibitisho wa mwanadamu, linahitaji uthibitisho wa Roho, neno lipate kupenya. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi mazuri. Musa ama Ibrahimu alipopewa ujumbe na Mungu, Mungu akamwambia, ninamhitaji Isaka, namhitaji Isaka unitolee kama sadaka. Ibrahimu akamwambia Mungu, ni sawa sawa kabisa, nitakutolea. Lakini Ibrahimu hakurudi kumwambia Sara kwamba nimeambiwa nimtoe Isaka. Lao angesema hivyo, hiyo nyumba haingelalika, kwa sababu mtoto alikuwa ni huyo mmoja. Na Ibrahimu alipopewa ujumbe kwamba Mungu anamtaka Isaka, akanyamaza, akamchukua Isaka akienda kumtoa sadaka bila kumwambia Sara na pia bila kumwambia Isaka, kwa sababu ujumbe ule ulikuwa ni ujumbe wa Bwana. Pigia Yesu makofi. Huo ujumbe ulikuwa ni ufikishwe wa Bwana peke yake. Angeambiwa Sara tu, Sara angesema mwanangu mmoja tena waenda kumchinja. Ah, hiyo nduru ingekuwa hapo. Hata hangeondoka naye. Lakini kwa vile Ibrahimu alisikiza sauti ya juu na akaondoka na mtoto tena, hata huyo Isaka mwenyewe hakumwambia, alimwambia Bwana atajitolea huko tunakwenda. Pigia Yesu makofi. Kwa hiyo mambo ya utumishi hayachanganywi na mambo ya kibinadamu. Kama tunapendana katika ndoa, tupendane kweli, tena tufanyiane mazuri, darling, darling, oh nini, mambo yote, mambo yote. Lakini kama ni ya utumishi, hakuna urafiki. Pigia Yesu makofi. Siku moja mama mmoja akihubiri hapa akatuambia kwamba wamama huwa wanakosea sana kwa kutokuwa na uvumilivu na kutii. Akasema kuna jirani yake, mume alikuwa ni msherati kweli, anaingia kwa nyumba za makahaba na alikuwa na hawara wake.
Sasa mkewe akaletewa habari na wale mnaowajua wa Mbeya, mume wako basi yeye akitoka kazini anaingia pale, yeye anaingia nyumba ile. Huyu mwanamke alikuwa ameokoka wokovu wa kweli. Alipoletewa ujumbe mume wako anaingia nyumba ile, akanyamaza. Kesho mume wake alipokuwa anatoka, akamfuata nyuma, akaenda akamuona kweli ameingia kwa hiyo nyumba, akajua nyumba ni hii. Okay, akarudi. Mama akapiga maombi, akachapa maombi, akachapa maombi, akaongea na Yesu. Alafu akafua nguo mchana, usiku akazipiga pasi. Nguo nzuri sana, akapiga pasi laini vizuri sana. Akatafuta pepa bag asubuhi, akaenda kwa ile nyumba ya yule hawara, akabisha. Akafungua yule mama mwenye nyumba ambaye ni hawara wa mume wake. Akamuuliza, babake fulani yuko hapo? Akasikia sauti, akamwambia muite. Mzee akaitwa, akaambiwa mume wangu, amepiga magoti kabisa, mume wangu badilisha hizo nguo zimechafuka. Chukua hizi ubadilishe. Mama amepiga magoti kabisa, mume wangu nakupenda, chukua hizi nguo, tangu jana uko na hizo hizo, badilisha. Alafu mama akarudi nyumbani. Mzee aliumwa na kichwa sana. Hekima, hekima, hekima. Hakupiga mtu, hakufanya nini. Lakini yule mzee alianza kutetemeka mwenyewe. Umeletewa nguo zimepigwa pasi, unaambiwa badilisha, mume wangu umechafuka sana. Mama akarudi nyumbani. Alirudi jioni amejikunja namna hii. Na hakutoka tena. Pigia Yesu. Wewe unaviweza ama ungekuwa ni viapo, sasa hiyo ni hapa. Exchange yani inapita hii inaingia hii. Yeah. Pigia Yesu makofi. Makofi mazuri. Wapendwa, mambo ya imani ni tofauti sana. Mambo ya imani ni tofauti sana. Na mwanamke anayetii automatically atapendwa. Upendo hauwezi anza kabla hujatii. Mimi mke wangu yule pale, leo hii akipika mboga ambayo siitaki, nimwambie hii sitaki, ni lazima atabadilisha. Na sio kwa sheria, kwa heshima yangu. Pigia Yesu makofi. Na ninazungumza na watumishi mahali hapa, nyote ni watumishi. Kama wewe ni mtumishi mama, jaribu kugawa kazi ya utumishi na uwe mama nyumbani. Ukichanganya zote pamoja utaharibu. Mzee ana mahitaji yake. Sio useme mimi naenda kwa huduma, wewe mzee utajisoti. Mafuta iko hapo, nini iko hapo, utajisoti hapo. Atajisoti hapo. Pigia Yesu makofi. Yaani hivi natarajia mzee awashe jiko aanze kupika? Atajisoti vipi? Ni wewe utayarishe kila kitu ndio we. Sasa hivyo umetii, hautakuwa na vita hata ukija kwa ibada, ukirudi unakuta umependwa, bado upendo uko pale pale. Lakini unasema mimi naenda kwa Yesu, sasa nimwache Yesu kwa ajili yako. Yaani hivi nikupikia na mimi nachelewa kwa Yesu. Anza kutii nyumbani kwa ndio huko kwa Yesu nako utapata nafuu. Maana Yesu amekwambia utii. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi mazuri. Nimeweka upendo pale pale, sijatoa upendo. Upendo uko pale pale. Lakini kuna vipengee ambavyo tukiviruhusu katika huo upendo hakuna ndoa, kama Ezekiel anavyosema. Hivyo vipengee hakuna ndoa. Wapendwa, tusidanganyane kwa nje. Ianze wapi? Kuna mtu mmoja tulipewa story hapa, nataka niizungumzie. Kila mtu anapenda mke wake, kila mtu anapenda watoto wake, kila mtu anapenda rafiki zake. Ni vizuri kabisa, lakini kuna vipengee lazima uangalie. Kila kitu kizuri hakikosi kasoro. Lazima tuangalie, tukichanganya changanya Basi tutakuwa tumechakachua na Yesu. Yesu haji kuja kuchukua vilivyochakachuliwa, anakuja kuchukua kilicho kisafi. Kuna mtu mmoja alikuwa na wenzake wanaongea tu, akasema mimi napenda sana watoto, kwa sababu mmoja alikuwa anamchapa mtoto, yeye akateta, kwa nini unachapa mtoto na mimi napenda watoto hivi? Niwachie mimi huyu mtoto, mimi napenda watoto sana. Walikuwa watu wanne. Wakamuuliza unapenda watoto, hata wakikosa unawapenda? Akasema mimi hata wakanifanyaje, hata wakakosa mimi nawapenda tu, maana napenda watoto. Wakamwambia basi ni sawa, kama unapenda watoto basi kesho tutakuletea watoto wetu ushinde nao, maana wewe ni mtu mzuri basi. Upenda watoto sana wewe. Unapenda watoto. Basi ilipofika asubuhi, kila mmoja akakusanya watoto wake watatu wanne, wakampelekea katika boma lake. Ndugu, kaa na watoto wetu, wewe ni mzuri, unapenda watoto. Akasema mimi nawapenda na sitagombeza hata mmoja, wala sitapiga kelele, na nitakaa nao mpaka mtakaporudi jioni, maana ninapenda watoto. Akaambiwa sawa. Kuna mmoja kati ya wale akafurahi sana, akamwambia kama ni hivyo kweli na unapenda watoto, mimi hata nachukua ng'ombe wangu huyu naja kumfunga hapa kwa geti yako. Ikifika kutokea asubuhi mpaka saa 12 jioni, kama hujapiga kelele kwa ajili ya watoto, chukua huyu ng'ombe. Ng'ombe ni wako kabisa, chukua. Si unapenda watoto? Ng'ombe huyo. Basi akapewa watoto pale. Watoto ni watukutu. Unajua wewe utasema unapenda kitu, lakini ngoja kwanza utaona maajabu. Watoto ni watukutu. Mwingine amepanda juu ya mti, ameharibu nini, amevunja nini, glasi zinavunjwa kutoka kwa kabati, amenyamaza tu. Saa 4, saa 5 watoto wanakatakata vitu, ametulia tu. Watoto wanakimbia, vitu vinaharibiwa, nyumba imechapakaa, yeye anacheka tu, mimi napenda watoto. Karibu kabisa kupata zawadi saa 11:30. Imefika saa 11 na bado nusu saa tu apokee ng'ombe. Ukatokea mtoto mmoja na kibiriti akawasha gala la mahindi ambayo watu watakula mwaka mzima. Aliongea huyu. Aliongea huyu. Jinga kabisa nyinyi watoto mbavu. Nendeni kwa alikosa ng'ombe. Pigia Yesu makofi. Hata kama tunapenda bibi zetu, hata kama tunapenda watoto wetu, lakini kuna vipengee na kuna mambo lazima tuwakemee na kuwaambia ni hivi na hivi. Huko kukemewa na kurekebishwa pia ni upendo. Pigia Yesu makofi. Hivi huyu bwana anaona kukemea mtoto ni dhambi ama ni makosa? Kukemea ni kumrekebisha awe vizuri, lakini yeye anamwambia mwenzake usichape mtoto mbele yangu, mimi napenda sana watoto, siwahi chapa mtoto mbele yangu. Unaona sasa? Lakini gala la mahindi ambalo ndilo chakula atakula mwaka mzima, mtoto akachukua kibiriti akawasha. Pumbavu wewe, mjinga kabisa. Nendeni kwa baba zenu nyinyi. Ng'ombe huyo akachukuliwa na mwenyewe. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi mazuri. Waefeso 5:22 na Waefeso 5:25 imeanza na kutii, alafu inakuja kupe. Mwanamke yoyote atakayetii atapendwa tu. Kama uko hapa na wewe ni mama, nisikize tu. Huyo mume wako hata kama ni mlevi hajaokoka, wewe mpelekee maji, mtayarishie chakula huku ukiomba, na nyumba itabadilika. Lakini ukisimamisha mkia, wanisumbua, naenda kwenu, oh. Hakuna. Tabia ya mtu haibadilishwi na mtu. Tabia ya mtu inabadilishwa na nani? Na Yesu peke yake. Kwa hivyo wewe usijaribu kumbadilisha mumeo tabia zake, wewe mwambie Yesu ambadilishe. Mzee uliye hapa, usilazimishe mke wako saa yote kelele, hujui kupika sijui nini. Kama umeokoka, vumilia, atabadilika mwenyewe. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka kumalizia sehemu iliyobaki kidogo. Kuna misingi ambayo wanadamu tuliingia kwayo, na hii misingi ni misingi ya dini, na hii misingi bado inatembea pamoja nasi mpaka leo. Lakini ukinisikiza kwa hizi dakika 15, kama utaenda kujisomea mwenyewe utaelewa. Zaburi 11 mstari wa 3 itasomwa, ina maandiko mawili nimalize. Zaburi 11 mstari wa 3, soma.
Kitabu ni cha Zaburi mlango wa 11 mstari ni wa 3. Kama misingi ikiharibika,
Kama misingi ikiharibika,
mwenye haki atafanya nini?
mwenye haki atafanya nini? Endelea.
Mstari wa 4. Bwana yu katika hekalu lake takatifu.
Bwana yu katika hekalu lake takatifu.
Bwana.
Pigia Yesu makofi tosha. Misingi ikiharibika, hii ni misingi gani? Kabla ya Yesu kuja, sote tulikuwa katika misingi ya dini, na dini imetawala sana ikipitia torati ya mwili. Lakini hiyo misingi ikiharibika, sasa hapo ndipo Yesu anasimama. Katika misingi iliyokuwepo mwanzo ikiharibika, mwenye haki sasa atafanya nini? Mwenye haki atabaki na Yesu.
Amina.
Pigia Yesu makofi. Na kuna misingi iko ndani yako hapa, kuna misingi iko ndani yetu hapa, ni lazima tuiache, tubaki na Yesu. Na ukibaki na Yesu hautakuwa na mila, hautakuwa na sheria, hautakuwa na mambo ambayo sio ambatana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, maana amemaliza mambo. Pigia Yesu makofi. Sasa Matendo 17, ukianza mwanzo tu, Paulo anahubiri, watu wakiokoka, wanawake wengi tu walio na vyeo wanaokoka na watu wanajaa katika ufalme wa Yesu. Na ukifika mstari wa 10 inakwambia kulikuwa na wanaberoya wakichambua maandiko, wakimwambia Paulo uko sawa, kwa sababu waliangalia maandiko wakaona hawa watu ni kweli. Ni vile Waefeso inasema, Waefeso 2 mstari wa 20, tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii.
Amina.
Tunatoka katika msingi wa kwanza wa dini na mila, tunaingia katika msingi wa mitume. Tumetoka kwa elimu ya kwanza tunaingia kwa elimu ya pili. Pigia Yesu makofi. Kwa sababu msingi wa kwanza ulituumiza na iliumiza wengi. Sasa Yesu amekuja kubeba mizigo yetu, mbona bado tena tubebe wenyewe mizigo yetu? Na Yesu ashakuja na akatukomboa. Matendo 17 mstari wa 19, soma. Paulo anashikwa. Paulo anashikwa kwa sababu anahubiri elimu mpya. Elimu mpya ni nini? Elimu mpya ni wokovu. Soma
Kitabu ni Matendo ya Mitume mlango wa 17 mstari wa 12.
19.
19, sorry. Wakamshika, wakamchukua Areopago,
Wakamshika, wakamchukua Areopago, wakasema, ndiyo, je,
wakasema, wakisema, je, twaweza kujua maana ya elimu hii mpya
twaweza kujua maana ya elimu hii mpya mnayosema, mnayoinena?
unayoinena? Mstari wa 20.
Ndiyo, kwa maana
Kwa maana unaleta mambo mageni
umeleta mambo mageni masikioni mwetu,
masikioni mwetu, tutapenda kujua basi maana ya mambo haya.
twapenda kujua basi maana ya mambo haya.
21.
Ndiyo, kwa maana
Kwa maana Waathene na wageni
Wathene na wageni waliokaa huko
waliokaa huko walikuwa hawana nafasi kwa neno lolote.
walikuwa hawana nafasi kwa neno lolote. Tulia tu mtumishi, pigia Yesu makofi. Paulo anakamatwa. Paulo aliposhikwa anaulizwa, mbona uko na elimu mpya umeingia nayo hapa mtaani? Tunasikia wewe unafundisha mambo mapya, tunataka utueleze maana ya hii elimu mpya unayofundisha ni ipi? Kwa sababu Paulo ameingia Beroya, ameingia Athene, ameingia wapi, anafundisha watu kuhusu wokovu wa Yesu na watu kupona bure. Sasa watu Wakionekana wanawekewa mkono wakipona, watu wanashangaa, huyu Paulo namna gani huyu? Mbona ana elimu mpya? Sisi tumezoea dawa, sisi tumezoea kuvunja madhabahu, sisi tumezoea kwenda kwa waganga. Paulo anakuja na elimu mpya kwamba ukimkubali Yesu umepona. Wewe Paulo, mbona unatuambia elimu mpya? Tuambie. Ndio Paulo anatiwa jela ili ajieleze. Wacha nikwambie mpendwa, elimu mpya ni tamu sana. Elimu mpya ni wokovu. Elimu mpya ni kukombolewa. Elimu mpya ni kukaa ndani ya Yesu. Pigia Yesu makofi. Elimu mpya ni kutoka katika misingi tuliyokuwa ndani tuingie katika wokovu. Wokovu hauna msingi. Hivi sasa mimi nikitoka pale nje kuhubiri na niseme njooni hapa niwaombee na mpone, watu wakiombewa wakipona watasema huyu ameleta elimu mpya. Maana sisi tumezoea kwenda kwa daktari na huyu mbona ameomba na watu wamepona. Atuambie hii elimu mpya imetoka wapi? Ndio Paulo sasa anashikwa hapo chini, anaeleza vizuri akisema mko katika misingi ya dini. Kila ninapotembea kwenu hapa naona misingi ya dini. Muiache hiyo misingi ya dini, maana Mungu haabudiwi kwa vitu vyovyote vinavyoonekana kwa macho. Pigia Yesu makofi. Na hiyo ndiyo elimu mpya, na hiyo ndiyo misingi mipya ambayo ni ya mitume na manabii. Pigia Yesu makofi. Nimeleta ujumbe huu kwa nini? Hivi tuko hapa na kuna wamama ambao wako hapa, lakini wakiwa kwa damu zao hawawezi kusimama wakahubiri. Wanasema kwamba wamenajisika na watachafua hapa mahali. Swali langu ni je, hapa mahali kuna nini hapa? Hapa kuna Mungu hapa? Mungu anakaa wapi? Sasa ukisimama hapa umenajisi nini? Ama umechafua nini? Kuna kitu umechafua? Wamama wa hapa niliwafundisha, ukiwa kwa hali zako za damu, jitengeneze vizuri, njoo uhudumu vile Yesu anavyotaka na utabarikiwa. Pigia Yesu makofi. Sasa ukiwa katika misingi ya kwanza utasema mimi nimenajisika. Hiyo damu inayotoka si ni sawa na mkojo, si ni sawa na kwenda kunya. Hivi ukienda kukojoa pale usije kuhubiri hapa. Ukienda kunya pale usije kuhubiri hapa. Maana ni kitu natural. Wamama wanasema mimi sitahudumu. Wa hapa nimewafundisha nyinyi, hata uwe hali gani, Yesu anataka umtumikie, njoo upeane neno. Lakini kama bado uko kwa misingi ya dini, shika hiyo, kaa nayo, lakini jua uko katika misingi ya zamani. Paulo ashaleta elimu mpya ambayo ni wokovu. Pigia Yesu makofi. Na inatatiza wengi. Nilikuwa na hiyo swala hapa limetatiza sana wamama. Nikimpanga mama aje ahudumu, mama ananiambia, unajua sijui A B C D, Mwingine hata haji kwa sababu anasema ninaheshimu sana yale madhabahu, siwezi kwenda pale nikiwa kwa damu. Nikaja nikaweka msingi nikawaambia hapa, hata ukiwa kwa damu wewe unamtumikia Yesu. Kuna yule mama katika Marko 5:25. Yule mama ingawaji ilikuwa ni ugonjwa wa miaka 12, lakini alikuwa akitokwa na damu, na alipomgusa Yesu damu ikakauka. Sasa wewe nao unapotumika hapa ndiyo kumgusa Yesu, na magonjwa yote yatapona na utaponyesha hata na wengine. Pigia Yesu makofi. Kwa hiyo kama tuko kwa misingi ya zamani ya kwamba unajifunga funga, wewe kaa kwa msingi wa zamani, lakini wokovu hauna sheria. Wokovu ni Yesu, Yesu, Yesu. Pigia Yesu makofi. Nikaulizwa swali pia na wapendwa hapa, mchungaji, nikiwa nimeingia maombi, mume wangu akinihitaji kwa kile kitendo nitafanyaje? Nikawafunza, nikawaambia hekima moja tu ya kwamba kama Roho amekuongoza kwa maombi, basi ongea na mumeo kwa hekima, umwambie mimi nimeongozwa na Roho, kesho kutwa niingie maombi. Kama una la kufanya, fanya tayari.
Fanya tayari, si sawa? Ama pigia Yesu makofi. Lakini ukikosa hekima ya kwamba unamngoja siku ile umefunga ndio unamjibu, si unajua mimi nimefunga mimi, sitaki, sitaki. Ulimwambia nani? Wakati ukianza kufunga uliongea na nani? Hujamtii. Ungemwambia mume wangu mimi naingia maombi. Hana wazimu yeye akulazimishe. Hana wazimu. Lakini wakosa kujieleza. Kwa vile wewe ni mchungaji ama wewe ni mtumishi kanisani, ukianza mambo ya rohoni unafura kabisa. Sasa ukifura unaingiza nini kwa Yesu? Eh? Ongea na mwenzako, mwambie mume wangu mimi naingia maombi kesho. Ah, sawa mke wangu. Kesho atakwambia lolote. Maana umemjulisha na mapema. Lakini siku hiyo anakutaka, ndio mimi niko maombi mimi. Niache, niko katika anga ingine, niko kwa anga ingine. Niko kwa anga ingine. Sasa umekwaza mtu na uko kwa anga. Mtu amekwazika huko, wewe uko kwa anga, unabobea kwa anga gani? Pigia Yesu makofi. Tuache misingi, tuache nini? Kila kitu ni kwa maelewano. Wakorintho wa kwanza 7 inasema ukianza 1 mpaka 5, mkajiane. Mambo yote ni kuelewana tu. Unaongea na mwenzako na inaingia sawa. Pigia Yesu makofi. Nikisonga mwisho kidogo ni kwamba inafika wakati mume anamtaka mkewe siku ya Jumamosi. Ni swala ambalo tulikuwa nalo pia hapo. Mume wako anakutaka Jumamosi na kesho ni Jumapili. Umepangwa ukahudumu ama hujapangwa ukahudumu. Lakini wewe siku ya Jumamosi unamwambia mumeo, mimi siwezi kabisa kwa sababu kesho nitakuwa madhabahuni. Pengine mume wako anakutaka Jumapili saa 11 morning, saa 11 unamwambia mimi utanichafua, utaninajis kabisa, haiwezekani. Pigia Yesu makofi. Kitendo cha ndoa ni dhambi ama si dhambi? Mimi na mke wangu yule tukifanya kitendo cha ndoa wakati wowote ni dhambi? Kwa maelewano yetu ni dhambi? Sasa akiniambia asubuhi, unajua mimi nimepangwa kuimba pale, ibada leo itakuwa vibaya vibaya kwa vile wewe unanitaka, sauti ya kwani kila siku tunapofanya huwa tunachafuana. Basi hichi kitendo hakina maana hichi. Tukiacheni leo. Maana tukifanya tunachafuana. Tunafanya nini? Hakina maana. Si ni sawa? Kama unajua kati yako na mume wako hakuna dhambi yoyote, wewe na yeye ni mwili mmoja, mfanye kwa kuelewa. Pigia Yesu makofi. Haya mambo nimeyataja, wengine wachungaji wenzangu wengine labda hawajaambiwa na watu ambao wako makanisani mwao, lakini wanawake wengi wamekosana na wanaume zao kwa haya mambo madogo niliyoyataja. Haya madogo. Mwanaume anakutaka unakataa, humwambii lolote unakataa. Sasa mwanamume anaangalia, na akifika kanisani mchungaji anamwambia kaza kamba. Kesho si ni maombi kesho, simkubalie huyo, kaza kamba, angoje wiki ya 3 ya mwezi wa 7. Sasa huyu mume anaangalia, anasema si nimekanyagiwa gea na hata bado mnazi napiga chupa 4, wacha nikaongeze na mwanamke. Alafu wewe ndo unakuja kuanza kulia ndoa yangu imeharibika. Jamani, twende na taratibu za sawa. Mimi nimefunza watu hapa na hata mimi mwenyewe, hata leo naongea, hata wote walio hapa wanajua kitendo cha ndoa na mume wako si dhambi wakati wowote, bora maelewa. Lakini ukitaka kurudi kwa misingi ya dini kwamba kesho ni Jumapili, inatakikana ndugu yangu uwe, yani unakuwa mpole wa nje, unanyenyekea sana, nyenyekea sana, lakini ndani kuna shida ama nyumba yako imebomoka. Wapendwa watumishi, tuangalie hili jambo. Ndoa nyingi katika makusanyiko yameharibika kwa sababu ya mambo kama haya. Malalamiko yako kwa wanaume, Malalamiko yako kwa wanawake. Mchungaji mmoja nikamsikia siku moja akisema, alikuwa kuna mshirika amekuja kwake, akamwambia, mchungaji, nataka umuombee mume wangu, naona ni kama mume wangu ameshikwa na pepo, anapenda sana kitendo cha ndoa, ni pepo huyo, anapenda sana hiyo kitendo, hii ni pepo mchungaji, muombee mume wangu, huyo pepo hamtoa. Mchungaji akamwambia, mama, umekuja ni vizuri na nimekusikia, lakini mimi sitaomba kwa hiyo, kwa sababu hata mimi pia napenda. Pigia Yesu. Pigia Yesu. Huyo mchungaji akamwambia, huyo si pepo, hata mimi mchungaji napenda. Sasa nitakemea pepo yupi? Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Kurukaruka kwa maharagwe ndio kuiva kwa. Hapa inaweza kuwa tunakwazana kidogo, lakini ni sawa sawa, si ndio? Maharagwe hayawezi kuiva mpaka yaruke kwa sufuria. Umewahi kuona maharagwe yamewekwa tu na yakaiva? Kuna maharagwe mpaka yarukeruke pale kwa sufuria. Pigia Yesu makofi. Haleluya! Amen. Tuache misingi, tuingie misingi. Pigia Yesu makofi makubwa. Nashukuru Yesu, sina mengi, nataka tu ili tumalize mapema. Nataka tu tuende kwa jambo moja alafu tumalize. Nitarudi kuwapa asante zangu na hali vile ilivyo, na Yesu atatubariki. Tusimame nikiomba kwa hili neno nimepeana. Nimemaliza. Short and clear. Tuliambiwa katika ufunuo uliotoka hapa ya kwamba ukimaliza kuhubiri funga, shetani asiibe. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, neno hili ndilo lipeana na lifunga mikononi mwako. Yesu, lisiondoke katika roho zetu. Wacha likatufungue, likatuongoze, likatupe taratibu njema. Na ni asante Yesu Kristo, maana umetenda makuu ndani ya roho zetu. Na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini. Amen.
Uzima tunayofanya hapa hata mbinguni pia yako. Amina. Kwa mikono yako, kwa sauti yako, ukingoni mwa Yordani. Ukingoni mwa Yordani ninaangalia bara nzuri ya Kanaani inayotabasamu. Ukingoni mwa Yordani ninaangalia bara nzuri ya